Sawa, kwa jina mimi naitwa Christina Mwakatobe, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa KADCO. Siku ya leo tuna furaha sana kama management ya tumepokea ndege ya Boeing 777 ambayo imetoka Denver, Colorado, ilikuwa na tourist 21 ambao tourist hao wameelekea katika mbuga zetu za Serengeti, lakini vile vile tumepokea ndege nyingine ya Gulfstream ikitokea nchini Croatia, ina abiria watano. Abiria hao nao wameelekea porini. Kwa hiyo tumekuwa na kiwanja kimekuwa very busy siku ya leo, lakini sambamba na hilo utalii umeshafunguka. Tanzania tuko safe na secure. Tuko tayari kuwapokea wageni kutoka nchi mbalimbali, maana anga letu limefunguka kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa amelifungua hapo miezi ya nyuma iliyopita, na tunaendelea kualika wageni wengine waendelee kuja Tanzania, lakini kama kiwanja cha Kilimanjaro na management, sisi kwa upande wetu tayari tumeshajikita katika kuhakikisha kwamba tunawapokea wageni hao kwa kufuata taratibu zilizowekwa na WHO pamoja na Wizara yetu ya Afya. Wageni wanapofika hapa lazima wapimwe joto, lazima watakase mikono yao kwa kutumia vitakasa mikono, lakini vile vile lazima ile social distance izingatiwe, na wageni wetu kwa kweli wana furaha na wanaamini kwamba kwa kweli kama kiwanja cha ndege, kama management ya KADCO tumejipanga thabiti kuhakikisha kwamba tunakaa katika mazingira ambayo yanastahimili au yanatakiwa katika kipindi hiki ambako dunia nzima inaangalia jinsi ya kudili na kuhakikisha kwamba hivi virusi au ugonjwa huu hauwi transmitted kwa wafanyakazi au kwa wadau mbalimbali ambao wako hapa kiwanjani.
Ni Esther Solomon, nafanya kazi Bodi ya Utalii, ofisi za Arusha, ni kaimu meneja wa tawi. Tuko hapa katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro kupokea wageni ambao wamekuja na ndege binafsi kutoka Marekani. Bodi ya Utalii inayo furaha kubwa kwani ujio wa wageni hawa ni matunda ya juhudi za serikali kuweka taratibu za kuwakinga wageni kutokana na janga la ugonjwa wa korona. Kutokana na jitihada hizo, wageni wengi au watalii wengi wameridhika na hivyo wengi wameanza kupanga safari za kuja katika nchi yetu ya Tanzania, wengine wakitumia mashirika ya ndege ambayo ni ya pamoja na wengine wamekuwa wakitumia ndege binafsi kama tunavyoona katika siku hii ya leo.